Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Karibu mpenzi wa Kismaty Media Company, KismatyTV. Mbele yenu ni Mary Emmanuel Mole au Mary Kismat. Leo tunaye mada nzuri ya mwanamke mshupavu na wanawake washuhuri. Ataenda kutufundisha mengi kuhusiana na elimu yetu ya kijamii. Tunaweza kupata mambo mengi mazuri kwa sababu KismatyTV tukiona wamama mashuhuri lazima tuwafate, tutende tukahojiane nao, tukapate kujifunza mengi yao ambao wanayo ili tuweze kukusogezea wao. Bila kupoteza muda, twende tukakutana naye mwanamke mashuhuri. Mtazamaji wa Kismat, kama nilivyowaambia, leo tuko na mama mashuhuri na leo tuko naye hapa. Ni muda wake sasa wa kwenda kujitambulisha, mkamfahamu ametoka wapi, anaitwa nani na bidhaa hizi zitazipata wapi kama unavyoziona. Karibu mama.
Asante sana.
Shikamoo.
Marahaba, habari za siku mwanangu?
Asante.
Unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Asante sana. Mimi kwa majina ninaitwa Immaculate na wamenizoea kwa jina la Mama Zinduka aka.
Wow. Kumbe Zinduka ni kampuni yako. Nimesikia sana Zinduka Zinduka. Mimi nikafikiri labda ni maigizo.
Hapana, kampuni yangu ilikuwa inaitwa Zinduka Mwanamke na niliweza kuelezea mambo mengi sana kuhusiana na bidhaa za kilimo. Lakini leo ninakuja na bidhaa za afya.
Nimeona hapo umetuletea kigaji bidhaa mpaka nachanganyikiwa, natamani kugusa.
Kwa kweli. Sasa labda niweze kuelezea bidhaa ambazo ziko hapa mbele yetu na zinatokea kampuni gani na zinatusaidiaje.
Bila shaka, karibu mama.
Asante sana. Mimi nina market bidhaa zilizotokana na kampuni ya Longrich.
Okay.
Kampuni hii iko kule nchini China na kampuni hii ina miaka 30. Kwa hiyo ni kampuni ambayo imeweza kutengeneza hizi bidhaa kwa kutokana na jinsi ambavyo wameweza kudili na makampuni mengi sana ikiwepo Unilever, ikiwepo Elizabeth Arden, Adidas. Na hiyo kampuni baada ya kufanya bidhaa hizo za makampuni mengine waliona kuna faida kubwa sana. Sasa kuanzia pale ndani ya miaka 7 wametengeneza bidhaa zao wenyewe ambazo wameamua kuziuza kwa njia ya MLM au network marketing.
Okay.
Na network marketing maana yake ni kwamba unaingia kwenye kampuni fulani ambayo inafanya mambo ya network marketing, kumarket zile bidhaa baada ya kuona zinasaidia nini au zina ubora gani, haswa nyingi zinakuwaga za afya.
Kwa hiyo unataka kuniambia hizi bidhaa zimetoka nchini China na unauza kwa njia ya network?
Zimetoka nchini China. Tunauza kwa njia ya network, lakini kampuni pia imesajiliwa hapa Tanzania.
Okay, vizuri.
Imesajiliwa hapa.
Na mtazamaji angependa kujua kwamba bidhaa ni aina gani?
Aha. Kampuni ya Longrich kwenye network marketing wana bidhaa karibu 2000. Na bidhaa hizi ni za kawaida kabisa, lakini unapozitumia kikawaida zinakusaidia kiafya. Kivipi? Kwa mfano, kwa nini mimi niliamua kutangaza hizi bidhaa za kampuni ya Longrich? Ni kwa sababu niliona hichi kikombe. Kikombe hichi kina madini ndani yake zaidi ya 13. Na madini hizi zinasababisha maji yakiwekwa kwenye hichi kikombe, haya maji yanakuwa alkaline.
Maji ya kawaida au kuna maji special?
Maji ya kawaida yanakuwa alkaline.
Okay.
Na haya maji yanapokuwa alkaline yanatoa acidic kwenye mwili. Na sio alkaline tu inapatikana kwenye yale maji, pia yana madini ya zinc na madini ya calcium. Nafikiri unafahamu umuhimu wa hayo madini kwenye mwili.
Ya, kwa mimi naweza kufahamu, lakini kuna wale ambao hawawezi kujua nini maana ya calcium, nini maana ya zinc, kwa sababu sio wengi wamesoma wakajua.
Aha. Madini ya zinki yanasaidia sana kwenye mwili, haswa kwenye mambo ya uzazi.
Okay.
Ukikosa madini ya zinki, wanasema hauwezi kuperform au hauwezi pia kuzalisha. Kwa hiyo madini ya zinki ni muhimu sana. Kwenye vyakula vya kawaida unayapata kwenye bamia, kwenye mbegu za maboga. Hatuna mazoea ya Tumia vile vitu, mbegu za maboga, sio wengi wanaotumia.
Ni kweli.
Lakini unapotumia maji, kwa sababu maji kila mtu anatumia, ukiweka humu tayari unapata yale madini automatically.
Kwa hiyo hicho chombo ni kama, yani hiyo chupa ni kama mashine au ni kama ni yani kitu gani? Kwa sababu mtu akisema kwamba kuna inabadilika kuwa maji, mfumo gani? Yani nini kinachobadilisha?
Aha, wakati ukiangalia mtoni, watu wanaweza kuwa wanaoga sehemu nyingine, lakini huku chini watu wanakunywa maji na yanakuwa tu salama. Ni kutokana na yale madini yaliyoko kule mtoni, mawe fulani. Sasa hawa waliona ile teknolojia, wakaweza kuifanyia utafiti na kuweka zile madini humu ambazo zinaweza kusababisha maji yakapata yale madini.
Okay. Okay. Kwa hiyo ni mfumo kama wa chemchemi waliotumia.
Exactly.
Maji yanayotiririka kutoka mlimani, wametumia mfumo huo kwa kuweka pale ndani ya chupa.
Ehe, ehe, ehe.
Okay, that's good.
Kwa hiyo hichi kikombe ndio bidhaa mama ya hii kampuni katika hizo bidhaa 2000. Ningependa nionyeshe demo kidogo ya hichi kikombe
Kabla hujaonyesha demo, ningetaka kujua kwamba ukitumia maji kama mtu ambaye ana magonjwa mbalimbali, je, anaweza kapona?
kabisa, kwa sababu mimi siku ambako nilisikia hichi kikombe wanakielezea, nilikuwa na rafiki yangu ambaye alikuwa amelazwa kitandani miaka 3 na alikuwa na tatizo la pingili za mfupa wa migongo ilisagika. Kwa hiyo niliweza kukichukua hichi kikombe nikaenda kumwambia akitumie, na aliweza kukitumia hichi kikombe. Fikiria mtu amelazwa kitandani miaka 3, aliweza kutumia maji yaliyotoka kwenye hichi kikombe, amenyanyuka na sasa hivi anatembea kabisa.
We, jamani.
Kwenye x-ray yake ukiona
Kwa hiyo kikombe ni kama miracle. Maana msingeita Longrich, mngeita miracle cup.
wanaita PI cup na
Kwa hiyo unaweza ukatumia hicho kikombe ukaamka kitandani na ukapona kabisa kwa yule ambaye ana matatizo ya mifupa.
kabisa. Ehe, unajua ni kwa nini? Kwa sababu ya hayo madini ya zinki, madini ya calcium na hiyo alkaline iliyoko kwenye maji. Alkaline ina tendency ya kutoa acidic kwenye mwili, na ukitumia maji sana kutoka kwenye hichi kikombe pia utapungua, kwa sababu inaenda kutoa yale mafuta extra yaliyoko kwenye mwili na inaenda kutoa uchafu. Nimewapa watu wengi maji hapa, hasa wale waliokuwa wapati choo vizuri, anakwambia ninapata choo vizuri sana.
Kwa hiyo pia inalainisha choo.
Yeah.
Kwa hiyo basi mtazamaji, hichi kikombe kitakuwa ni tiba kwako. Kwa wewe ambao una matatizo mbalimbali ya choo kuwa kigumu, kwa sababu choo kuwa kigumu kuna matatizo mengi kama unavyojua ya mtu akiwa na choo kigumu anakuwa anasababisha kinyama kwenye sehemu za siri ambayo ndio haja kubwa. Kwa hiyo hicho kikombe, mtazamaji, ni tiba yako. Tofauti na vile mama amesema kuna watu wengi wamepona kutoka kitandani kwa kutumia hichi kikombe. Mimi kwangu nitaita miracle mama. Naomba mimi niite miracle.
Karibu sana, karibu sana.
Basi tuoneshe ya ufanye practice, tuoneshe jinsi gani ya mtazamaji atakavyotumia baada ya kununua hichi kikombe.
Ningependa kuonyesha demo. Sawa kabisa.